Vyanzo vya mambo yote maovu na mabaya ni chuki. Nalisema wazi hivi, chuki. Kumkamata Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema, mtu ambaye kwa sababu ya chuki mlimpiga risasi. Chuki tu, mnapanga uwawe kwenye nyumba za serikali, mnaondoa kamera, mnaondoa walinzi, anapigwa risasi 32, 36, zinaingia ndani ya mwili risasi 16, na mpaka leo na risasi mgongoni. Ni mlemavu, mguu wake mmoja ni mfupi, hakuzaliwa hivyo. Kafanya kosa gani mpaka mwanze kuua mtu? Ana mke, ana watoto, ana kaka, ana baba, ana shangazi. Kwa chukizo, kuna haki hapo? Nategemea haki hapo? Huyu mtu ambaye hajapona vizuri amekuja kulipigania taifa lake, amekuja kupigania haki, ana upendo na watu wake, halafu mnamkamata kwa chuki, kupiga mabomu, piga marisasi, umiza watu, namsafisha usiku usiku tu. Anafika hapa, anapelekwa mahakamani, shtaka analosomewa ni uhaini. Chuki kabisa. Kwanza mtu ukimwita muhaini, hata kama ukimfutia makosa umemharibia maisha yake. Kila mtu anamwona huyu muhaini, huyu muhaini, huyu muhaini. Chuki. Shtaka ambayo haina dhamana, shtaka ambalo akipatikana hatia ananyongwa mpaka kufa. Chuki. Mwenyezi Mungu ambaye alitoa anasubiri kutwaa. Ninyi mnataka kutwaa? Lissu kwa mjibu wa mashtaka, maana waliomkamata najua pengine ana hatia, wanataka kumuua. Akiwa kule Keko alikuwa na kahuru kidogo wa watu kumtembelea na kwenda kumuona na kumsalimia. Kwa sababu ya chuki wakamwona anafaidi sana kuongeaongea na watu, kusalimiwa salimiwa. Akatolewa kule Keko akapelekwa Ukonga. Kule Ukonga unawekwa nyuma ya kioo, mnaongea kwa simu. Chuki. Chuki haizai haki, inazaa vita. Akiwa Ukonga haruhusiwi kuona na kila mtu kama ilivyokuwa kule Keko. Anaona kwa mahesabu, kwa idadi maalum ya watu. Sisi maaskofu tuliamua kwenda jana kwenda kumwona Askofu Mwana Mapinduzi, Askofu Mwamalanga, Askofu Mwamakula. Tukaenda kumuona, tukazuiliwa. Chuki. Huyu mtu akiwa kule ndani Anakutana wenzake, si ndio hivyo? Akiwa kule ndani anakutana wenzake, wanaulizana sasa, mwenzangu umefikaje humu ndani? Wanatajana, mimi bwana niliiba kuku wa mtu. Haya, sawa bwana. Wewe, mimi nilipiga mtu kamuoa jicho. Sawa bwana, uko sawa hapo. Mwingine, mimi bwana kila mmoja anasema la kwake. Wakimuuliza Lissu, Lissu, umefikaje huku ndani kwetu? Atawaambia ni wafungwa wenzake. Anawaeleza mahabusu amefika ndani kwa kosa lipi? Kaiba kuku wa mtu? Kafanya kosa gani? Atawaambia wazi, nimefika humu ndani kwa sababu ya upendo wangu juu ya Watanzania, kwa sababu ya kupigania haki za Watanzania, kwa sababu ya amani ya Tanzania, kwa sababu ya uhuru wa Tanzania. Hayo ndiyo maneno atakayowaambia. Amefika alipofika kwa sababu ana upendo wa kweli wa Tanzania. Vinginevyo angebaki nje ya nchi. Ana nafasi ya kuishi Ubelgiji au Marekani, ana nafasi. Lakini shangazi yako, mjomba wako anajua hata Kenya. Upendo wake unamfanya asukumwe kupigania haki za watu. Na kwa sababu hiyo, haki ikipatikana, nchi yetu inaendelea kuwa na amani. Lakini kama bila haki, iko siku watu watachoka. Amani inaweza kupotea hata kama tukiombea. Na mwisho wa siku sasa hatuwezi kuwa na uhuru tena kutembea, hata kama ni jioni, hata kama ni na mnafungiwa na mbio mwisho saa 12 kutembea. Nchi imeshakuwa ya kivita tayari. Huna uhuru kwenda sokoni mpaka ulindwe na askari nyuma. Mimi nimewahi kwenda Kongo kule, watu wanaishi kwa tahadhari sana, hawana uhuru tena kama walivyokuwa nao mwanzoni. Yalianza mambo haya ya hawapendani, wanapuuza mambo ya haki, amani ikapotea, uhuru kapotea. Lakini mpango wa Mungu wa upendo uko unalenga kuleta uhuru mkamilifu kwa watu wa Mungu. Kitabu cha Zaburi 145:17 inasema, Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Mungu ni mwenye haki. Tukikubali kufanya haki, polisi wakatenda haki, mahakama ikatenda haki, watawala wakatenda haki, bunge likatenda haki, na wahakikishia ndugu zangu, Tanzania ni mahali panapofaa kwa kuishi binadamu, panafaa kabisa, ni sehemu salama sana kwetu. Na mimi kama mwana mapinduzi sitakubali haki ipotee kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tutaitenda haki, tutapigania haki, watoto wetu wakute amani, wawe huru zaidi. Katika mazingira hayo, Mungu ni mwenye haki na anapenda haki. Na mtu yeyote ambaye sio mwenye haki, huyo hamfati Mwenyezi Mungu, anamfata shetani ambaye tangu zamani hana haki. Lakini mtu wa Mungu wa kweli lazima asimame na haki. Hawezi kubali kufanya mambo yasiyofaa. Mwambie mwenzako, tenda haki kwa familia yako, kwa taifa lako, kwa watoto wako, kwa mme wako, kwa mke wako. Tenda haki kwa wanafunzi wako. Nani hapa anapenda haki? Wanaopenda haki washangilie kwa sauti kubwa. Sijasikia vigelegele kwa watenda haki.
Kuinuka kwa taifa kunahusisha kufanikiwa kwa taifa, kustawi, kupata maendeleo, kuwa na usalama na amani. Lakini kuyapata haya yote inagharimu haki iwepo kwanza. Kinyume chake, kama taifa halina haki, haliwezi kamwe kuinuliwa, kuinuka katika namna yote ile, kuanzia kijamii, kisiasa, kiuchumi, kiteknolojia na hata kiusalama. Kama hakuna haki kwenye sekta za maendeleo, taifa litadidimia na watu watakosa huduma muhimu. Kama hakuna haki, maana yake kuna uovu, na uovu unahusishwa na dhambi, na matokeo yake taifa linapata aibu. Matokeo ya dhambi ni aibu na ni hukumu ya kifo. Swali langu asubuhi ya leo, je, tutende haki au tutende uovu? Tutende haki au tutende uovu? Ni uchaguzi tu. Unachagua kutenda haki au kutenda uovu, unapata matokeo mazuri. Natoa wito na mimi kwa kila mtu kwamba chagua kutenda haki kwa watu wote. Maisha yako ya baadaye yatakuwa maisha ya amani sana. Nchi nyingi za Kiafrika, hasa ukiwakuta matajiri wakijenga nyumba wanaweka mageti makali sana, fensi kubwa, sio fensi, anaweka mpaka mbwa, mpaka walinzi, mpaka bunduki juu, anaweka na umeme kabisa, alafu analala ndani. Ana uhuru huyo? Ana uhuru huyo? Kala vya watu, kala kadhulumu watu, ni muovu huyo. Matokeo yake ana mali lakini hana uhuru, hana amani, kwa sababu amepata mali sio kwa njia ya haki. Aliyepata mali kwa njia ya haki, ndugu zangu, anakuwa na amani na anakuwa na uhuru sana. Nena nchi za wenzetu, kwanza kujenga fensi ni kama uchafu. Ni kama nini? Kama uchafu. Jenga nyumba yako nzuri, tena karibu na barabara, unaiachia kila mtu akipita aione, inaonekana. So umejenga nyumba nzuri, umeipaka rangi, unatundika na fensi mpaka juu, mpaka nyumba ionekane, kwa sababu umepata vitu kwa sababu ya uovu. Mtawala aliyepata madaraka kwa njia ya haki hawezi kulindwa na mizinga ya mabomu na mabunduki ya ajabu ajabu. Ujua huyo alipata utawala kwa njia ujanja ujanja na kwa njia ovu, hivyo hana amani na hana uhuru. Mtawala aliyeishi na watu kwa haki, hata baada ya utawala wake utamwona yuko sokoni, utamwona yuko barabarani, yuko msibani na watu, ana amani. Sio maulinzi mpaka una uovu gani? Umeua wangapi? Lakini umepata utawala kumwaga damu za watu, ukistaafu utabidi ukajifiche mahali, huna uhuru. Huendi sokoni, kwenye misiba huendi, kama ukienda na miulinzi mpaka kunywa maji hunywi vizuri. Uliyepata madaraka kwa njia ya haki unakuwa na uhuru, unakuwa na amani. Una dhambi gani mpaka unahofia watu watakudhuru? Kivipi? Umewafanyaje? Na kwa kweli kama ulipata madaraka kwa kuteka watu, ongeza ulinzi, ongeza ulinzi, ongeza. Maana uliua mmoja, wakabaki watu kama 100 kwenye ukoo huo. Wakiunasa kwenye kona moja hivi, watakubakiza, watakubakiza. Wewe fikiria tu watoto wa mzee Kibao, Na wajukuu zake wakamnasa aliwaulia babu yao kwenye kona fulani hivi. Wafikiria tu baba yake na Manengelo, Amani Manengelo, kijana wa Misungwi Mwanza, aliyepotea kama bata wa kuazimwa. Maana ingekuwa bata wako mwenyewe ungesema si hapana, sikubali. Ili kama wa kuazima. Kwa hiyo ukitenda haki utaishi kwa amani sana na utakuwa na uhuru mkubwa sana. Unakuta mtu maskini kwa sio maskini tu, kwa sababu anaishi kwa haki na watu, ana amani na ana uhuru. Anaenda kuogelea ziwani, kuogelea mtoni, sokoni usiku usiku, anarudi zake nyumbani, ana amani. Kuna watu kurudi nyumbani usiku hawezi. Nini? Umekula vya watu, umedhulumu watu, umemwaga damu za watu, na damu yako itamwagwa. Nasisitiza, tenda haki, utakuwa na amani na utakuwa huru kweli kweli. Sema amina. Mithali 29:2 nasema, mwenye haki akitawala, mwenye haki akiwa na amri, watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Imesemaje? Mwenye haki akiwa na amri ya kutawala. Nisikilize. Mwenye haki akiwa na amri ya kutawala, angalia nao watawala wana furaha au hawana furaha, wana amani au hawana amani, wana uhuru au hawana uhuru. Inasema bali mwovu atawalapo watu huugua. Ukiona watu wanaugua, angalia anayetawala nani? Anayetawala anajulikanaje? Angalia hali ya nini? Ya watu. Akitawala mwenye haki, watu wanafurahi, watu wanakuwa na amani, watu wanakuwa na uhuru. Tumefika mahali fulani hata ukiwa kijiweni kuongea maneno unakuwa unaogopa. Ukimwona mtu mjui, si kwa usalama wa taifa huyu, unaogopa. Mmefika mahali fulani, yani mnakuwa kama mna amani. Akipita polisi mnakuwa na amani kweli? Hata mjafanya kosa, lakini akipita polisi ambao ni walinzi wa raia na usalama wao, kifupi rafiki zake na raia. Lakini leo rafiki zake na raia, rafiki zake na raia, leo polisi. Hatuna amani. Amani tunaita amani hii kimsingi ni kwamba ni watu wameamua kuvumilia. Wameamua kwa nini? Siku uvumilivu ukiwaisha ndio utaelewa mwovu atawalapo nini matokeo yake. Kwa mimi naomba kwa taifa letu, kusema kweli, watawala ambao wamesemwa kwa mujibu wa Bible, hakikisheni mnatenda haki, watu watafurahi, watafurahia nchi yao, wataipenda nchi yao, makanisa yatafurahi, misikiti itafurahi, wafanyabiashara watafurahi, wanafunzi watafurahi, wapiga kura wenyewe watafanya nini? Watafurahi. Katika mazingira hayo, furaha ya wananchi inategemea sana mtawala aliyepo madarakani. Kama nchi ikiongozwa na mtu asiyependa haki, anaonea watu, anaumiza watu, hajali watu, hana huruma na watu, Wananchi wataugua kwa ajili ya mtawala mwovu. Wananchi wakiugua kwa sababu ya mtawala mwovu asiyependa haki, kinachotokea, Mungu wa haki atamhukumu mtawala huyo ili watu wapate nafuu. Watu wafanye nini? Watu kwa Mungu ni wa muhimu. Na hii kupata madaraka ukaamini kwamba wote ni wa kwako, unajidanganya. Watu ni kazi ya mikono ya Mungu. Utakaa madarakani miaka 5, miaka 10 utaondoka, lakini watu wataendelea mpaka Mungu atakapoamua waondoke duniani. Kwa hiyo watu wanapougua wanamlilia Mungu, kilio chao kikifika mbele za Mungu, Mungu anajibu. Akijibu anafanya kama alivyofanya kwa Farao, anafanya kama alivyofanya kule Babeli na sehemu zingine. Usikubali watu walie, watu waomboleze kwa sababu ya maumivu wanayopata kwa sababu ya kukosa haki zao. Tunapozungumzia haki, ni swala linalowagusa makundi ya watu wote, lakini Mungu ameahidi kuwaokoa wenye haki. Mithali 18, Mithali 11:8 imeandikwa, mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu mwovu ataingia badala yake. Kama umempangia mabaya mtu mwenye haki, Mungu atamuokoa na badala yake mbaya atamweka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Mungu ahadi yake ameahidi kumwokoa mwenye haki, alafu atamchomeka mwovu badala yake. Na mimi nakuomba tenda haki. Waovu sio muda mrefu itakula kwao. Iwe ni kwenye levo ya familia, levo ya kijiji, levo ya mtaa, tenda haki. Mungu hataruhusu uangamie. Ndiyo maana mpaka leo Tundu Lissu hajafa, lakini waovu wanapotea mmoja baada ya mwingine. Ndiyo maana hata wakati wa korona watu wengi hawakufa waliokuwa wenye haki, lakini hawakujichanganya. Ukitenda haki na kuhakikishia haki itakulinda. Yesu Kristo alikuwa mwenye haki, si ndio hivyo? Wakataka kumuua na kumpoteza. Siku ya tatu Yesu akafufuka. Huwezi ukaizika haki, na badala yake wale waliokuwa wanamlinda wakawa kama wafu, sijui kama walipona baadaye. Tenda haki. Ukitaka kujulikana ni muumini wa kweli, Mkristo wa kweli, tutaangalia unafanyaje kwenye mambo ya haki. Kama unasali sana lakini mdhulumaji, muonevu kwa wengine, unaonea mpaka wasichana wa kazi, unasali sala gani? Unasali kwa nani? Tenda haki kwa watu wako na wasio kwako, hata kwa adui. Ushinde ubaya kwa kulipa wema. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Tenda haki ili Mungu amhukumu kwa haki pia. Na katika mazingira hayo liko jambo ambalo linapiganiwa sana muda mrefu, ambalo pengine lingekuwa la haki, pengine mambo mengi yasingetokea. Swala la kupiga kura, swala la uchaguzi. Naliongelea kwa sababu liko mwaka huu 2025. Na hili jambo la uchaguzi linaweza kusababisha amani ya taifa ika.